Bilioni 7.
Wamekaa hapa wanasifia, oh, mchezaji wetu sijui ana magoli, ana goli moja ana assist mbili. Kuna mtu jana assist 4 goli moja. Alafu hata hatuvimbi wala hatuhangaiki. Wewe mtu kapiga kigoli cha Ndondokela, timu yenyewe haijasajili mchezaji hata mmoja wa kimataifa.
Hujaumia mbavu?
Unajisifia.
Hujaumia shingo kweli? Kwa sababu nahisi ile goli lilivyofungwa nayo ulipinda hivi.
Nimeumia na nini mzee wenyewe?
Maana ile goli ilikuwa balaa.
Bahati.
Wewe unachoteseka ni nini? Unachoteseka.
Mimi siteseki, lakini nakasirika mnavyoshangilia matokeo.
Umeona wewe ulivyo?
Na hizi ndo aina, ngoja nikwambie, hizi ndo aina ambazo mkicheza nazo timu yenu mnaifanya kama Man City.
Nani kashangilia matokeo? Nani kashangilia?
Mkikutana na kina Mbangula ndo mnarudi, akili zenu zinarudi kwenye utimamu.
Haya, nani kashangilia ushindi?
Ulikuwa unaongea nini hapo? Umeongea Kamara na bilioni 7.
Kwa hiyo kaka umeumia. Ukimwona Kamara yote mteke, ukimwona Kamara popote mteke, unakuwa tajiri kaka. Ile bilioni 7 inatembea. Yaani popote ukimwona Kamara amezubaa zubaa, mteke.
Ali, hawa ni watu ambao kwenye mechi 3 4 wanaongea, lakini zikishaenda kwenye 7 8 9 hawa ndo wanarudi kwenye mfumo, rudisha Mgunda kwenye timu, sijui nani arudi katikati. Saa hizi huyu Debora, mark my word, mark my word, huyu Debora wanaomsifia sasa hizi akikutana na kina Jumanne Elfadhili, nyo mchanga hiyo, mchanga hiyo, umesikia?
Sio Debora. Huyu ni mchanga wa kibosho. Huyu ni mchaga wa kibosho. Hawezi. Huyu ni mchaga wa kibosho.
Waulize swali Yanga wana wachezaji ngapi
Hawezi kuita Dibra. Sema Dibra.
Debora Fernandez, Debora Fernandez.
Sema Dibra. Basi Wachaga ndivyo alivyo.
Sasa kama mtu amepewa jina na wazazi wake Debora, fuatilia mahojiano yake kwenye timu yake ya zamani, anaanza kwa kujitambulisha, anasema ni Debora Fernandez.
Anaitwa Dibra Fernando Mavambo. Kwa hiyo unaumia. Kwa hiyo unateseka.
Anakuja mshomvi wa Kariakoo huko sijui muuza bodaboda, anakwambia ni Dibra. Dibra ya wapi?
Sasa wewe unacholia ni nini? Kwa nini unalia?
Wewe kwa nini unabadilisha majina ya watu?
Ndio Dibra Fernando Mavambo. Alafu ukisema Dibra Fernando unasema radhi Allahu anhu. Sema hivyo. Wewe Mkristo hujui chochote.
Mchezaji, ngoja nikwambie kei. Yule aina ya mechi ambazo amekutana nazo kwa kiwango alichokionyesha ni yani, huyu Dibra Fernandez ni Fabrice Luamba Ngoma akienda Zanzibar.
Kwanza subiri. Subiri, subiri. Umetamka vizuri. Aya, subiri.
Akienda Zanzibar anakuwa kama vinga mtupu akirudi kwenye ligi.
Umetamka vizuri. Umetamka vizuri. Ukishasema Dibra Fernando radhi Allahu anhu, yani radhi ziwe.
Si umeniforce? Unajua mbavu na naye hivyo hivyo. Yaani wewe umelazimisha mimi niseme Dibra. Kama ulilazimishwa ukaamini striker kweli haruki na ukawa unaamini kweli haruki.
Aruki anaweka na leo kaweka tu wa.
Sasa unashangaa nini mimi kwa nani? Kaweka wapi? Yaani mtu nafasi 6 kafunga moja.
Ameweka tu wa.
Yaani huu ni muda ambao ningekutegemea saa hizi unamsifia hata Mashaka yule.
Wa. Wa.
Unakaa unamuongelea mchezaji ambaye kaweka wapi ndondokela ile bwana?
Wa. Wa. Amefunga.
Ndondokela anaweza kumfunga, anaweza kafunga goli la namna ile kwa Diarra.
Kwa hiyo umeteseka. Sasa mbona huyu anajua sisi tunatesa watu wengi? Kaka, hii ni trailer, mechi bado mtateseka sana. Wewe huyu katoroka kazini. Jumapili wanaingiaga kazini kwa bisha, kataa, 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 kataa. Jumapili wanaingiaga kazini. Katoroka kazini, kamenipigia simu. Oh, umekaa upande gani? Nije na mimi nimuone. Wa, nikamwambia sikiliza, njoo upande.
Ali, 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 Ali.
Haja uone.
Wa, sasa anaumia.
Yanga tunarudi sikia Ali nikwambie, achana na huyu anaongea sana.
Nisikilize. Sasa leo anacheza, wamecheza ni mamwiko.
Huyu kama walikuwa wanafungwa na walikuwa na Jobe na alikuwa anaongea, utashangaa leo kutokuongea.
Hey, wewe Jobe ni mtu. Jobe alikuwa mchezaji na wewe na hii vipi? Jobe alikuwa mchezaji.
Si umemshangilia ke?
Jobe.
Jobe.
Mimi.
Wewe ulisema Jobe kasajiliwa na jicho la kisugu. Leo unasema Jobe.
Jobe.
Waambie hivi, Vitaliolo mpigao chuma sita kadi nyekundu.
Mimi Jobe hapana kwa kweli. Sisi tumefunga 7.
Sisi tumepiga ule chuma sita wakiwa furu.
Nisikilize.
Sio kwa sababu wako furu.
Sikiliza.
Waambieni wajue.
Usinikumbushe vitu vya ajabu ajabu.
Hapo Chama kashafanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja.
Ali, hawa Simba kutamba kawaida yao. Sisi Yanga tunarudi kwenye ligi. Hawa wamecheza mechi 2 wana alama 6 wana magoli 7. Hayo magoli 7 ni magoli ya mechi moja kwa Yanga Afrika.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo tutakuja na alama zetu 6 afu tutakaa juu kwa magoli ya kutosha.
Sawa.
Wewe soka la jana umelionaje ndugu yangu?
Nakumbusha huyu.
Yaani K mwenyewe ananipigia da yule Chama naumia kishenzi yani.
Kumbe Chama amepiga simu.
Mimi jana katika andika, onyesha.
Nikuonyeshe misikoli. Yule Chama
Mimi katika mpira jana nimeuangalia, ni mpira wa Azam. Wallahi na bila mimi mpira.
Yanga waoga, wanasajili timu 7.
Subirini, subirini.
Si mabingwa mara 4 na timu kusajili hawa waoga.
Subirini, tulia, tulia.
Hawa waoga na JSM yao.
Tulia.
Wacheze mpira bila kudhamini timu.
Umesikia hali? Mimi jana nimeangalia mpira wa Azam mwanzo mwisho. Tulikuwa tunagombana na mama mwenye nyumba. Yeye ni Yanga, nikamwambia siwezi kuangalia tamasha kama hilo. Nikamwambia badilisha hapo kwa sababu mimi sina kingamuzi kwangu. Naangalia sebleni kwa mama mwenye nyumba. Unielewa? Kwa hiyo jana
Sasa wewe umeendaje nyumbani kwa mtu afu unaweka masharti?
si ndo nimepanga.
Sasa si umeenda kwenye kingamuzi cha mtu.
Sasa ni imagine ile mechi ni mechi ya kuangalia. Ndani ya dakika 4 mtu amepigwa golini. Ni mechi ndugu yangu. Si
Sasa ubora wa Yanga.
quality si quality.
quality ya nini? Umecheza na Nondo. Wale angalia juzi.
We Yanga amekufunga hajakufunga.
Angalia kanifunga na sija
Kamara bilioni 7 hajafungwa na Nzengeli, amefungwa na Nzengeli.
bilioni 7 inatembea lakini.
Sasa si unaona wewe kila kitu unakwepa. Huyo Kamara unayemsifia amepigwa goli la tobo na Max Nzengeli.
Kwani Diarra hajafungwagwa?
Kafungwa na nani?
Na Kibdi Dennis mkandaji.
Labda na Vunja Bei. Vunja Bei ndio mtu pekee amemfunga Diarra.
Mkandaji. Ah basi. Kibu.
Sasa Kibu mchezaji ana akili yule.
Ah.
Yaani Kibu akifunga goli moja akashafikia rekodi ya msimu jana.
Anaanza, umeona
Wewe Kibu mchezaji.
ameanza kuchanganikiwa. Umeona ameanza kuchanganikiwa.
Kibu anafunga. Leo nafasi ngapi umeziona kwa Kibu? Yaani Kibu hata bora K uende ukacheze nafasi yake. Hakuna mchezaji pale.
Tutakuchukua wewe.
Fresh.
Ndio utoroke kazini uje kuangalia Simba.
Simba ni ile ile ndugu yangu.
Kwa nini utoroke kazini?
Huyu atanichosha hali zima mic hizo bwana.
Kwa nini atoroke kazini?
K, hongereni, ameshinda ushindi mnono. Namba zinapanda 3 dhidi ya Tabora, leo 4 dhidi ya Fountain Gate. Mukwala, Jean Charles Ahoua, Mashaka.
Hapo ndo tumefurahi. Yeye hapo kwa Mukwala hapo ndo tumefurahi.
Mmefurahi muona hii?
Ila sio goli 4.
Hamjafurahi golini?
Ah, kaka, yani wewe unauliza embe kibada anaanguka bila upepo kaka. Yaani wewe Simba kumpiga mtu goli 4 ni sherehe. Nimefunga goli 4. Sisi sio malumbukeni wa ushindi. Sisi tushamtia mtu goli 7, tushamtia mtu goli 6, tushamtia mtu goli 5 bila, tushamtia mtu 8. Sasa hivyo vitu vya kawaida. Yaani sasa unauliza makofi polisi, unapigwa bila makosa. Ukiwakalia vibaya wanakuweka. Tulichofurahi sisi ni Steven Mukwala kuscore leo. Tumefurahi, tumefarijika, lakini pia kumuona MVP wetu Charles Ahoua. Nawakumbusha na assist na amefunga. Wekeni vizuri kwenye kumbukumbu zenu. Hali mzuri unacho cha kuhadisia watoto wako.
Kwamba
Hata ukifukuzwa kwa nyumbani wa ulisi pale unacho cha kuhadisia kwamba alikuwepo mchezaji MVP alitolewa Ivory Coast akasajiliwa Simba, alikuwa anafanya balaa, na nina uhakika goalkeeper Fountain Gate hata kwenda kambini leo, ni moja kwa moja hospitali.
Kwa nini?
Lile goli la ua wewe, lile goli unalionaje wewe? Mtu kadai hivyo afikaweka. Kachungulia wamo. Sisi kwa tunakaanga chips tu.
Mnatoka mnakaanga chips. Kwa hiyo mlikuwa mna hamu Mukwala ashinde.
Yes, yes, yes.
Mlikuwa mna hamu hamu.
Nafikiri ni kila tamanio la kila mwana Simba. Kama kuna furaha tumeipata kubwa zaidi ni ya kumuona Steven Mukwala akiscore leo. Tumefurahi mno. Shida ni kwamba atatuvunja wengi viuno kwa sababu staili yake ya kushangilia, kiukweli nimejaribu kufanya mazoezi, nilichoambulia ni kunywa diklopa. Yes, yani unalilia Steven Mukwala afunge, unaweza kupiga sarakasi? Unaweza kupiga sarakasi kwa sababu ndio ushangiliaji wake yule. Akifunga anabinjuka. Wewe unaweza kubinjuka?
Kuna muda mtakuwa mnamuomba asifunge.
Kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa tuna mashabiki wengi wa hospitali.
Uwanjani utakuwa mna watu.
Kwa sababu atawavunja wengi viuno. Mimi mwenyewe nimefanya mazoezi, nimeisha kupeza Panadol tu. Una famasia, nani kashangilia kama vile? Washangilia mtu akishangilia kama washangilia watu mbele mbele huko. Watu wa timu kubwa huko kama Barcelona, Real Madrid, Chelsea. Yes, Chelsea achana nayo.
So Chelsea, Chelsea.
Inaitwaje? Chelsea.
Chelsea.
Haina hadhi ya kuitwa hiyo. Ni Chelsea.
Wameshinda lakini leo Chelsea.
Nani? Akakutana na mlevi. Chelsea imeshinda 5. Mani?
6, wameshinda 6.
Na mani?
Man U jana jana.
Kafungwa.
Kaiwa tunamwona Deborah Fernandez Mavambo.
Wewe utakuwa Mkikuyu. Haitwi Debora.
Aitwa nani?
Anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Siku nyingine ukiita hivyo nitakatisha interview, nitakuwa sifanyi interview na watu wa hovyo hovyo.
Basi tuanzie hapo. Fernandez Mavambo.
Sema Dibra.
Fernandez Mavambo.
Sema Dibra.
Debora Fernandes Mavambo.
Haya endelea.
Yeye anacheza kwa anacheka. Wenzake wanacheza kwa menuna.
Yaani nani amenuna? Alofungwa ndo kanuna. Ana enjoy, yani anaona yes nilipo ni sehemu salama na wewe usajiliwa Simba Sports usitabasamu. Hatuna njaa, hatudaiwi, hatuna madeni kama tuwachukua mikopo nanio kwenye vikoba. Tuna kila kitu. Sasa usitabasamu kwa nini? Unapata mshahara kwa wakati, una enjoy maisha. Simba inakufungulia. Simba ni pepo ya wachezaji kaka. Ndio maana kila mchezaji akicheza Simba anatabasamu. Kuna watu wanacheza wananuna. Kama amegombana na wakwe zao. Sisi ukicheza Simba una enjoy. Yaani Dibra anaonyesha kwamba hapa nilipo ni mahali sahihi na ninavyocheza sibahatishi. Sijui umenielewa. Kuna watu walianza kupiga. Sasa sijui wachambuzi leo watachambua nini?
Sasa watachambua mpira.
Tumewapa kazi.
Yeah.
Haya watasema oh Charles Ahoua, imekuwaje?
Mara Deborah.
So Debora we bro mtakata inda.
Mara Dibra.
Malizia.
Debora Fernandes Mavambo.
Unatakiwa muite kwa ukisema hivyo unasema radhi Allahu anhu. Sijui maana ukisema Debora Fernandes Mavambo unasema radhi Allahu anhu. Yaani radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Debora Fernando Mavambo, ndugu yangu ali mzuri, una shida gani?
Sina shida.
Sasa ukitamka jina la Debora Fernando Mavambo unasema radhi Allahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mfalme wa mpira yule kaka.
Anawafundisha watu namna ya kutabasamu. Ana enjoy soka.
Tumemwona leo nimemwona mchezaji wake engineer amefunga.
Ndo nani?
Si Barua? Engineer akasema Simba nzima mchezaji wake ni Barua anayemvutia.
Akasema sijamsikia, sifuatilii mambo yao mimi.
Ameozungumza juzi. Simba nzima mchezaji ambaye anamvutia na huwa anamwangalia na Elias Barua.
Basi atakuwa ana enjoy. Wewe wachezaji wao wanatoroka kambini wakuja kuangalia mechi za Simba. Wewe unafahamu masahara nini?
Nani yule katoroka?
Si mechi ya juzi Aziz Ki alikuwepo nasikia sijui.
Asa sikisa na pale ke.
Lazima ndo katoroka kambini. Katoroka kambini kaja kuangalia mechi ya Simba. Nyosha maelezo kaka, usingate-ngate.
Kwamba ametoroka kambini Stephane Aziz Ki kuja kuangalia burudani ya Simba.
Huo ndo ukweli, usiseme eti anakaa pale. Wapo kambini na ametoroka na ana kesi, kwa nini alienda kwenye mechi ya Simba?
Sasa anaenda kuangalia burudani.
Si ndo ameenjoy?
Na leo pia Morrison alikuwepo.
Alikuwepo?
Morrison alikuwepo.
Watakuja wengi kaka. Watakuja wengi. Yaani Simba tunakufurahisha, tunakufunga, tunakuchekesha, una enjoy, unafurahi, unarudi nyumbani huko vizuri. Yaani kama ni mizigo, yaani kama una stress zozote ukija uwanjani zina
Tumeona Kagoma leo amecheza baada ya Mwigulu Nchemba kumwombea msamaha.
Huyo bwana asituletee siasa za
Si Mwigulu kaomba msamaha?
asituletee siasa za mpira.
Lakini uliona msamaha Mwigulu.
Nimesema hivi, bwana Mwigulu Nchemba asituletee siasa za mpira. Sisi tunajua, tunaelewa nini ambacho kinaendelea, tutoi kiki. Kwa hiyo
Kumbe nyinyi mlikuwa mnajua kinachoendelea.
of course sasa nani Kagoma ilikuwa ni lazima acheze mechi ya leo, yeye amuombe msamaha kwa nani? Alikuwa wapi ulisikia wapi?
Kwa Yanga.
Wapi?
Sababu Yanga nasikia ndio alikuwa anaweka ngumu.
Bwana we kaka, usitupe jiwe gizani.
Nimemwona Spider pia.
Utaumiza wengi. Spider nani sasa?
Si Kamara Musa Nyanda. Sinasikia sasa mnamuita Spider.
Usiseme spider, sema bilioni 7.
Bilioni 7 kumbe
Ukimuona Kamara unasema Kamara bilioni 7 spider. Yaani ulivyosikia usajili wa bilioni 7, usajili bilioni 7 ndio ile pale yenyewe. Yaani Kamara mwenyewe ni bilioni 7. Yaani ukimwona Kamara toka barabarani unajua ile ni hela.
inatembea.
Hela inatembea barabarani. Usiseme tu usitamke kimoyomoyo, tamka kwa herufi kubwa. Spiderman Kamara bilioni 7.
Al Hilal wanakuja, Al Hilal Tripoli.
Waje tu.
Ambao mtacheza nao kwenye Champions League.
Watakuja kama ambavyo wataondoka kama ambavyo walikuja. Waje tu. Tarehe 2. Tumebakisha siku ngapi?
Siku kadhaa tu kama
Siku 5 tu. Waje. Hatuna pressure kaka.
Lakini kuna watu wanachukua hela za mama huko.
Wache wachukue, sisi tuna hela. Sisi tuna hela mpaka tunaumwa. Sasa sisi tuna bilionea namba 5 Afrika nzima, bilionea kijana Tanzania. Sasa sisi tunashindana na wauza magodoro mpaka apate hela za msaada. Sisi tuna hela.
Kwa hiyo mama anawasaidia maana.
Sasa unafikiria nini? Tuna hela. Tuna hela. Hatuna deni FIFA, hatudaiwi na mtu yoyote, hatuna makesi kesi.
Kwani kuna timu inadaiwa FIFA?
Wewe hujui? Watu wanadaiwa kama wakopa mikoba, vikoba. Watu wanadaiwa kweli kweli.
Sababu hata Fountain Gate pia wanadaiwa FIFA.
Walipe. Deni ni kulipa. Kila anayedaiwa alipe. Sisi hatuna shida, hatuna hela wala tubabaiki na hivyo vimilioni vimilioni vingi. Sasa hiyo si ni hela ya kumpa nanio? Ya kumpa barua aende kwao akanunue bidhaa za mifugo. Akanunue mifugo, akanunue dawa za kumwagilia kwenye mashamba yao. Sasa hiyo milioni 50 ni hela kaka. Hiyo hela mimi napewa niongeze mtaji wa pikipiki.
Okay, naomba nikae hapa.
Wapi?
Hapa.
Wewe unataka kunibambia? Hebu sogea.